Kuna pesa hapa. Hebu chukua hii kwanza, hesabu kama inafika 100, 100. Weka hapo kama inafika 1000. Hesabu tu ukiweka chini. Toa tu blada, toa tu blada.
Moja moja.
Hesabu tu moja na unaweka chini. Na sauti, na hesabu na sauti.
Three. Bibi yangu, hii ni zawadi yako, uende uanzishie biashara. Ndio.
Hizi zote ni zangu.
Hizi zote ni zako. Uende uanzishie biashara.
Hizi zote ni zangu.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Tunaona kama kwao, kwa hiyo boma yake.
Ndio.
So unaona kama wewe ndio ulikuwa hata shule wewe ndio ulikuwa sharp sana.
Naam.
So unaona wewe ndio ulikuwa taya kwake.
Kabisa.
So wamemchukua nini nyota yake?
Yeah. Sasa wale
Hata mtoto wake akimaliza shule hakuwa amefaulu vizuri. Sasa nikamwambia UK, hata kama hujasoma vizuri, kazi za mkono ukilipwa huwa zinalipwa vizuri.
Vizuri.
Na kwa hakika mtoto wake wa kwanza ye ni mortuary attendant, lakini kwa sababu ni ng'ambo, pesa huwa analipa vizuri, wanalipa vizuri.
Vizuri.
Sasa hata kule mtu akilipwa vizuri akija huku na akibadilisha kwa pesa za Kenya ni pesa nzuri, ni pesa nzuri. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa na kazi nzuri zaidi na huyu mama alinilea, nilimchukulia kama mama. Sasa si kuangalia ati wale watoto wengine wake kwa sababu wako na kazi wanamsaidia, nimwachilie. Hapana, niliendelea kumsaidia kwa sababu alinilea na akanisomesha, na mimi nikasema nitahakikisha anaishi vizuri vizuri. Ndio sababu licha ya kuwa nimemjengea nyumba, lakini nilimuita nikasema, kwa sababu alianguka na mimi akiamka akinilea, akuje tuishi naye kwa nyumba moja.
Anaishi vizuri. Kwa nyumba moja.
Lakini sikujua kufaulu kwangu kitakuwa ni kinyongo kwa sababu ya watoto wake hawajafaulu kama mimi. Ndio sasa ameanza kufanya mambo kama haya.
Lakini si unaona kama harakati ambaye ulikuwa umechukua mtoto wake kupeleka pale majuu, vile unampeleka UK majuu huko. Sasa alikuwa anataka tu vile unaweza chukua mtoto wake umpeleke huko apate nafasi. Lakini harakati ulipeleka kijana yake huko akapata kazi.
Ndio.
Ndio shida ilianzia.
Hapo ndio shida ilianzia.
Alipata, alijua vizuri kijana yake sasa kuna kazi. Sasa kijana yake kurudi Kenya, alirudi Kenya, mama yake akaenda akampea dawa. So ulikuwa unaona kama vile kijana yake alirudi huko USA. So uliona kama kazi ilienda kuleta shida kwa USA. So uliona ama hukuona?
Niliona.
So uliona vile alirudi akakuja akakuona mara ya kwanza. Vile alifika na kuwa anakutembelea. Unaweza kumbuka?
Mpaka nikampigia simu nikamuuliza, mbona siku hizi huji kunitembelea kama kitambo? Akasema, oh, kazi ndio nyingi lakini nitakuja.
Lakini vile alitoka home, si unaona kama alikuja kwako direct?
Direct. Hata hakuenda kwake kwanza, alitangulia kwangu.
Alikuja kwako kwanza. Alafu hiyo wiki ulienda kazi vizuri ama uliona kozana kwa kazini?
Sasa hapo tu, hata msimamizi wangu, supervisor, tulianza kugongana na yeye. Oh, mara hii kazi haijafanyika vizuri, mara watu wanafanya kazi ambayo haistahili, na wewe uko hapa, wewe ndio unaosimamia, kwa nini hii na hii na hii haifanyiki vizuri? So nikajaribu kurekebisha, lakini bado msimamizi wangu akaanza kuleta vikwazo vingi. Sasa sikuwa namuelewa juu kazi naona inafanyika vizuri, lakini tunazidi tu kuzozana. Mara kidogo naambiwa simama, usikuje kazi hii wiki. Mara kidogo wakurugenzi wa kampuni wanataka kukuona. Sasa kukakuwa tuna misukosuko. Ndio.
Sasa hizo zote huyu mama ndiye alileta.
Oh, yeye ndiye alisababisha.
Huyu mama yeye ndiye alifanya hizo vitu.
Kama ndio sababu hata wale kijana wake wakati alirudi, badala ya kwenda kwake alikuja moja kwa moja mpaka kwa nyumba yangu.
Sasa masharti alitoa kwa mamake.
Oh, masharti.
Akamwambia vizuri, kitu yenye ujue huyo mtoto si unajuaga vizuri sio ndugu yako. Na huyo mtoto ako smart kwa akili. Sasa tunataka tumharibu akili, tumharibie kazi, asibebe nyumba ya mama yake juu.
Oh.
Unajua kijana ndio anainua jina ya mama juu.
Oh. Ya, nyumba juu.
Sawa. Sasa waliona wewe ndio taya ya kwenyu
Na ndio itainua kutoka nyota ya nyumba yetu.
itainua nyumba yenyu. Sasa waliamua kutumia nyota yako.
Oh. Sikujua daktari.
Sasa saizi unaona kama kijana yake saizi si ako na cheo kubwa.
Ako na cheo kubwa, hata nilimuuliza tangu upandishwe cheo, mbona hata hukuwahi niambia?
Aliongezwa.
Au hata mambo yalikuwa mengi singekuambia, nilisahau kuambia, lakini naam.
Sawa. Sasa kwa hayo zote hivyo ndio vile ilikuwa. Sasa ndio maana unaona kama mambo ni ngumu, lakini hiyo zote tutatusaidia. Kitu imetusaidia saizi nimekutoa kwake.
Asante.
Sasa uko sawa, hakuna tena dawa yoyote itakushika tena.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Amin.
Kama hata atafikiria tena kukuwekea dawa, itamwendea yeye, amwendee kijana yake, itamfuata kwa hiyo familia yake, kwa hiyo damu yake, na wala sio wewe.
Oh, kwa hiyo damu yake sasa. Oh. Nashukuru sana daktari.
Sawa?
Kukuwepo kwako kumenisaidia, nimepata kupata mke wangu pamoja. Sasa tutaenda kuchukua watoto, na vile nimeahidi rafiki yangu nitafungulia bibi yangu biashara, na vile vile nihakikishe gari ambayo nimemwahidi kumnunulia wiki ijayo nitamnunulia, ili akuwe na wakati mwepesi wa kufanya biashara zake na tuanze kuishi na watoto wetu pamoja.
Sawa. Sasa kuna pesa hapa.
Naam.
Hebu chukua hii kwanza, hesabu kama inafika 100, 100. Weka hapa kama inafika 1000. Hesabu tu ukiweka chini. Toa tu blada, toa tu blada.
Moja moja.
Hesabu tu moja na unaweka chini. Na sauti, na hesabu na sauti.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 8, 79, 81, 82, 83, 84, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99,
Sasa hiyo ni 100,000.
Naam, ndio.
Plus hizo ni ngapi? Hiyo unahesabu tu moja tu hivi.
Sawa sawa. Hii ni 200,000, 300,000, 400,000, 500,000.
3, 400,
Nusu milioni. Si ndio?
Nusu milioni kamili
Sasa hizo zote ni pesa zako.
kabisa.
Hizo zote ni pesa zako.
Asante.
Yes, hizo zote ni pesa zako. Sasa pesa ukishapata, mwenye anaamua pesa yako ndio unaamua na pesa yako unataka kufanya nayo nini?
Okay.
Yes, pesa ni zako. Unaweza chukua pesa zako.
Sasa asante, nashukuru sana kwa sababu hizi pesa nilikuwa nimeshatoa na roho moja kumpatia mama alivyokuwa ameomba afanyie kazi zake, lakini hakuenda kufanyia biashara yake, bali alikuwa na mambo mengine.
Si.
Na kwa sababu nilikuwa nimetoa hizi pesa kwa roho moja kusaidiana, sasa nitakachofanya, hizi pesa nataka nimpe, nimkabidhi bibi yangu akaenda akafanyie biashara mara hiyo hiyo bila kusita ama bila kuahirisha. Na wiki ijayo sasa ndio nitapanga nitakavyomnunulia gari, lakini kwa hizi pesa kwa sasa, hizi sasa nampatia bibi yangu aende ni za kuanzishia biashara yake.
Maisha.
Bibi yangu, hii ni zawadi yako, uende uanzishie biashara. Ndio.
Hizi zote ni zangu.
Hizi zote ni zako, uende uanzishie biashara.
Hizi zote ni zangu.
Ndio, karibu sana.
Asante, nimeshukuru daktari, asante,
Ndio, karibu sana.
Asante,
Nashukuru sana,
nimeshukuru.
asante, asante.
nashukuru. Karibu.
Mbona sasa unanishukuru na kuingia hapa ulisema mimi ni mwizi? Unaweza kumbuka vile uliniongelesha vibaya, ukasema daktari ni mwizi. Ukasema daktari mimi ni mkora.
Sikuwa na kuamini juu sijawahi ona mtu kaa wewe.
Hujaiona mtu kama mimi.
Eh. Lakini tumeshukuru sana daktari, umetusaidia.
Sasa saizi.
Tulikuwa kwa shida.
Sasa hizi umeamini.
Huyu mama alikuwa anafanya tukalie kiti mpaka na matako moja vyenye alikuwa anatururu kwa hiyo nyumba. Alikuwa hatari kwa usalama ukimuona hivyo.
Lakini kwa saizi sasa unaona kama maisha yako yanaenda kuwa vizuri.
Hata hatutaki arudi karibu na sisi tena. Hata nimestuka kusikia si mama yake, ndio maana alikuwa anatutesa hivyo.
Sio. Lakini wewe umekaa na bibi yako.
Haukuambia hata mpenzi wako.
Hajawahi niambia hata sijui.
Umekaa na bibi yako kwa hizo miaka mzae watoto wawili na hujai mwambia?
Unajua, niliona wakati huo daktari, labda kama ningemwambia na labda siku moja ashtukie kama ameambia mtu na mama ajue mengi yenye amenifanyia.
Yeah. Aone ianze kutangaza. Juu wanawake wengine wanyamazi na maneno.
Tena nilisema ati yeye si mama yangu, na ile hali amenilea tangu utotoni mpaka wakati huu.
Angejihisi vibaya, lakini nilikuwa nimepanga siku moja ningemwambia. Lakini sasa Mungu naye alikuwa amepanga wakati mwafaka, ikuwe ni wakati huu ndio ajue.
Wakati kama hii.
Lakini sikumficha kwa nia mbaya. Lakini sasa unajua ukweli ni kama mvua, haifichiki, ama ukweli ni kama jua, huwezi ziba kwa uteo. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi sasa sina mambo hivyo ndio vile, lakini bado unajua mamako wametoka hapa waenda kutafuta pesa. Mimi vile tumalize hivyo nikwambia bado kuna pesa ambaye inafaa mama akupe. Vitu zako bado ziko, wajatoka kwa nyumba.
Okay.
Nakumbuka kuna nyumba yako.
Ndio, ni nyumba yangu tu.
Yeah.
Sasa ni yangu na mke wangu.
Ni yako na mke wako.
Eh.
Nataka saa hizi mke wako pia aanze kuhisi vizuri kama bwana yake alikuwa majuu.
Ndio.
Akule sasa hizi ashapata pesa.
Ndio, ameshapata pesa ya biashara.
Umesema next week unaenda kumbaia gari.
Eh, ndio naenda
Sasa bibi yako pia aanze kusikia vizuri kama wale wanawake wengine.
Ndio. Asante.
Na mimi nitashukuru kimfanyia hivyo. Mimi nitashukuru sana, lakini nishaanza kuona mambo vile mambo iko.
Ndio. Sasa nitakachofanya daktari, kwa sababu tunataka yule mama atoke kwa nyumba.
Sawa.
Nitakachofanya wakati
Na kitu yenye nyinyi hamjuingi. Kuna vitu zinafanyika hapa nje. Vile tu nilikwambia, unajua mtu akiona maisha ya mtu inaenda vizuri, lazima ataangalia mbinu gani anaweza tumia huyu mtu asiendelee, amlete chini.
Ndio. Ndio. Amlete chini.
Unaona vile saizi sasa bibi yako saizi ule mama anajua akijua vizuri, mara ya kwanza anajua saizi ndoa yake na bwana yake pia itaenda kuleta shida.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Yeah, ule.
Ule huyu pia watu watafurahi na yeye.
Hawatafurahi.
Unaona vile alikuwa anateseka hivyo? Ni watu wengi walikuwa wanapenda ateseke hivyo.
Ateseke hivyo.
Utapata kama mtu akiona unaendelea vizuri, mtu atakwenda kwa mganga akuje kuharibu, ndio taa yako isiwake. Mtu akiona tu mtoto wako anasoma sana, lazima mtu atakuja kuharibu. Haribu mtoto wako, asema huyu ndio mtoto mwenye anakuja kama ni mnoma, wacha tumalize. Aone kama anaweza. Mambo inakuwa ni mambo matatu: akugeuze mwendo wazimu, akuue, ama akuweke kilema. Mambo ni matatu.
Matatu.
Wewe sasa kwetu tu kilema tu. Hizo na hizo zote mimi naitibu. Kwa wewe ni kilema uko tu za hapa, mimi nitakutibu urudi sawa. Ikiwa wewe ni mwenda wazimu, nitakurudishia akili yako ikuwe tamamu, urudi kama kawaida.
Amin.
Sawa.
Ndio.
Ikiwa umepoteza kazi yako, kazi imeisha na ni mkono wa mtu, hiyo naye nitakusaidia vizuri sana.
Unafanya kazi nzuri daktari.
Ikiwa ndoa yako imeisha, kama hii yako ilikuwa imeisha,
Kama yangu ilikuwa imeisha, ilikuwa imeisha kabisa eh.
narudisha ndoa inakuwa. Nimerudisha ama sijarudisha?
Hata mimi mwenyewe nimeona umerudisha.
Nimerudisha ama sijarudisha?
Umerudisha. Tumeshukuru daktari.
Umerudisha hata mimi mwenyewe nimeona
Hata huyu vile alifika hapa alisema mimi ni mwizi. Lakini mimi hiyo ni hii mambo lazima ukubali kila kitu.
kabisa.
Mambo ya Mungu lazima utakubali kila kitu yenye mtu atakwambia.
Ndio ifanyike.
Mtu atakutusi.
Ndio.
Lakini after all atakuja kuomba msamaha.
Akishaona matokeo.
Akishaomba matokeo.
Oh.
Huyu vile alifika kama ni mkali.
Mkali kabisa.
Lakini vile alianza kuona kama bwana yangu vile nilifika Kenya bwana yangu hakuwa ananitaka. Lakini saa hizi bwana yangu anaweza nisikiza.
Kabisa.
Inamaanisha kuna kakitu hapa imekuwa imefanyika.
Ilikuwa imefanyika.
Sasa mimi kwa hii maombi ambayo tunaombea watu, naombea watu kwa vitu mingi.
Ndio. Ndio.
Kama pia unaona kama shida ya kazi iko, unataka uwekwe kwa cheo ya juu, mimi naweza kukuombea. Sawa, mimi natumikia Mungu, Mungu ananisaidia na watu wa kwetu.
Hicho ni asante. Sio ni vizuri?
Hiyo iko poa.
Sawa.
Ndio.
Haya, tofauti na hiyo, kutengeneza boma.
Oh.
Za kuombea boma yako iende vizuri.
Sasa hata hapo itakuwa ni vizuri tukipata nafasi tutamuita.
Mimi hata sio lazima uniite nikuje.
Oh, si lazima.
Sio lazima uniite nikuje.
Mambo ni remote remote.
Ukishanipigia tu simu, nikwambie masharti yenye unafuata, kila kitu ni sawa.
Okay. Mambo yatakuwa sawa.
Mambo itakuwa ni sawa. Kama unajua kama wewe ni pombe, kuna pombe yenye mtu anakunywa ya raha, unasema nataka tu nikunywe tu pombe ni raha. Kuna pombe mtu anakunywa ya kusukumwa,
Ile ya kusukumwa.
So daktari,
Oh.
hiyo pia inasaidia.
ningependa kukushukuru sana kwa kazi ambayo umefanya mzuri and God bless you so much.
Sana.
Sasa bro, umepata bibi yako na watoto watarudi, kwa sababu alikwambia au wakiondoka yeye atakuja, yeye hana shida, na which umemuonyesha kuwa yeye ni mwanamke halisi, kwa sababu umempea mpaka pesa zenye already zilikuwa zimeenda.
Mke wangu ndio. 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 Ndio.
So mimi ningeshukuru, ningesema thank you so much na God awa bless, naombea ndoa yenu iendelee kuwa hivyo.
Amen, amen, amen sana.
Na sisi tumeshukuru. Tumeshukuru.
Nashukuru sana.
Sasa kama hujamaliza, Unaweza mwambia aje wenye wanakuona pale? Unaweza wapea advice gani ukiangalia kamera? Advice gani unaweza wapea wenye wanapitia? Unajua watu wanapitia hapa shida mingi.
Ni kweli, ni kweli.
Yes, mwambie ni nani wanaweza pata usaidizi kwa nani, watafute nani, wapate usaidizi wapi?
Ndio. Chenye naweza waambia ni kwamba katika ndoa kuna majaribu kutoka kwa watu mbalimbali, na ndoa ni ya watu wawili ama watu watatu. Watu wawili ukianza na bwana na bibi, watatu ni watoto. Kwa hivyo nyumba yenu kama mnaishi kama mke na bwana, mtu watatu kwa hiyo ndoa ni watoto. Lakini mkikaribisha mtu wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, ndoa itaharibika. Kwa hivyo iwapo una matatizo ya ndoa, ya unyumba na kadhalika, na hata kwako, tafadhali tazama channel hii, wasiliana na daktari hapa, atapata kuelekeza jinsi unaweza tatua matatizo katika ndoa. Watafute Rizy P YouTube, wafuatilie, na bila shaka watapata uvumbuzi na contact za pamoja na daktari watakavyompata. Na wakishatazama hiyo channel ya Rizy P, bila shaka watapata uvumbuzi na suluhisho ya matatizo katika ndoa yao. Na utapata na daktari wetu hapa ambaye daktari mzuri sana kwa zile shughuli ambazo anafanya.
Daktari, ningependa kukushukuru sana kwa kazi ambayo unafanya mzuri. Unajua it's not easy. May God bless you so much and najua kwamba kila kitu itakuwa sawa na umekuwa ukisaidia wengi, so Daniel is just something small.
Kabisa.
Daktari amesuluhisha vitu Tumepigana na wachawi.
mingi sana. Sana, sana, sana.
Tumekimbizwa mpaka na mapanga, lakini daktari mwenyewe yuko hapa bado.
Amesimama imara.
Yeah, anasaidia watu.
Naam.
So daktari, may God bless you so much and let me know what you think about this video and subscribe if you like our videos and bye bye for now.